Selous TV, tupo pamoja.
Ili nyomi kama alivyosema mwenyekiti wangu wa wilaya hapa wa chama, sijajua mara ya mwisho umoja wa vijana kuujaza huu ukumbi ilikuwa lini. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, lakini pia nimpongeze mwenyekiti wenu kwa kuweza kujenga umoja na mshikamano kwenye umoja wa vijana wilaya ya Songea. Leo tumezindua haya maadhimisho ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi ambapo kilizaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1977. Sisi umoja wa vijana tumeanza kwa kuzindua Songea mjini, lakini tutaendelea na maadhimisho haya mpaka siku kilele kitakapofanyika tarehe 5 Februari pale wilaya ya Tunduru. Twendeni tukafanye vikao vya kikanuni. Msingi wa chama chetu ni vikao. Baada ya vikao, nendeni mkafanye ziara, kwa sababu kwenye vikao mpo wachache, mawazo yenu yatakuwa yale yale. Nendeni kwenye ziara mkapate mawazo mapya kwa ajili ya kuimarisha chama chetu na jumuiya zake. CCM oye! Kwa niwaombe sana kwenye hilo, ndo msingi wa chama hiki. Fanyeni vikao, nendeni kwenye ziara mkajue changamoto za wale waliowaamini wakawapa nafasi leo, mkawasikilize, zileteni kwenye wilaya, wilaya wataleta mkoani, sisi tutasimama nazo. Mlinipa kula nyingi sana kwa heshima hii, yote niende kuisimamia jumuiya ya umoja wa vijana mkoa wa Ruvuma.
Ukiangalia katika elimu kwa wakati huo, Mwafrika alikuwa ana haki ya kusoma mpaka darasa la 7, mpaka form 4, form 6, chuo kikuu. We Mwafrika masikini ulikuwa haupati nafasi ya kwenda kuipata ile elimu, lakini mzungu anasoma darasa la kwanza mpaka la 9. Ukizungumzia nyanja ya elimu leo, vijana wa leo mitaani ukimuuliza kama kwenye maadhimisho yoyote yale tunayoyafanya, anakuambia serikali imefanya nini kwanza? Serikali imefanya nini? Wakati huo Mwafrika amekosa elimu. Leo Mwafrika kupata digrii ni jambo la kawaida, kupata masters ni jambo la kawaida leo, kupata PhD ni jambo la kawaida leo, tofauti na wakati huo, wakati wa mkoloni. Hata mfugaji alikuwa akizidisha ng'ombe zaidi ya 100, ng'ombe wake wanaamuliwa wauzwe kwa fedha, anapanga mkoloni, aupangi wewe mwenye mali, mtoa jasho, maskini mnyonge kabisa kabisa. Sasa kama viongozi wetu kwa wakati huo wamepambana kuhakikisha mpaka TANU inasimama, leo vijana wa CCM nyinyi mmezaliwa, mmekikuta chama kipo na kina nguvu. Hakuna chochote mlichopoteza kwenye hili taifa. Mna deni nyinyi vijana wa CCM.
Kazi zenu katika chama ni zile zile za kuwalinda viongozi wenu, ndiyo kazi yenu kubwa. Kazi yenu hii ina mitihani, ina mitihani ya kujitoa, ina mitihani ya kwenda ukajifunze, ina mitihani ya kupambana pale panapotakiwa. Kwa hivyo sisi kwenye chama, kwenye ngazi yetu ya wilaya, tunawahakikishia tutafanya kila jitihada inayowezekana kuhakikisha hayo mliyokusudia, yaliyo ndani ya katiba, yaliyo ndani ya kanuni, mnayatekeleza. Unaweza kusikia mwenzio uliokuwa naye kapanda, usinune, siku yako bado. Ikifika siku yako utafika hapo utakapotakiwa kufika. Katika hayo huwa kunaingia balaa kati yenu. Badala ya kuwalinda viongozi wenu, mnaingia katika ushabiki wa kutafuta viongozi. Huo ni mwiko. Msije mkaingia katika balaa la kutafuta viongozi waandamizi ndani ya chama, wagombea ubunge au diwani.
Ninyi kazi yenu itabaki kuwa ile ile.
Lakini nikiombe Chama changu cha Mapinduzi na wananchi wengine, vijana hawa mnaowaona wanatamani washikwe mkono, wanatamani waungwe mkono, na hawa sio wabishi, sio viburi. Ndio maana leo mnaona wamefurika kwa wingi. Jipigeni makofi. Kumekuwa na changamoto kidogo tunapokuwa tunatamani kufanya mambo ya vijana, kuimarisha vijana, tunavutwa mashati. Tuiombe chama wilaya, lakini kwako mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa wa Ruvuma, tunaomba sana tusemee, ututetee huko unakokwenda, ili jumuiya hii ikaweze kuimarika, iwe imara zaidi ya hivi unavyoiona.
Tumekuwa na matukio kama sisi Umoja wa Vijana tumefanya tukio la kupandisha bendera, tumeliita bendera hewani Songea mjini tunasonga na Mama Samia, tukiwa tunamaanisha tutazisambaza bendera za CCM katika wilaya ya Songea mjini na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Kwa ni zoezi endelevu litaendelea leo na siku nyingine. Lakini pia katika maadhimisho haya tumejipanga kufanya shughuli za kijamii, kwa maanisha tarehe 30 tutaenda kujenga shule, tutaenda kusaidia ujenzi wa shule ya msingi Matalawe, lakini tuna ratiba ya kuwa na ujenzi wa nyumba ya mtumishi mwenzetu, katibu wa UWT Umoja wa Wanawake Tanzania, nao tutaifanya katika kata ya Luiko. Lakini tutaenda kukagua miradi ya CCM na miradi ya Chama cha Mapinduzi. Matukio yataanza tarehe 31 mpaka tarehe 4 na kilele tunaenda kukifanya tarehe 5 katika wilaya ya Tunduru. Sasa sisi kama Songea mjini kilele chetu kitakuwa katika kata ya Subira, wilaya hii ya Songea mjini. Huko tutaenda kufanya ziara kukagua maneno zetu, miradi yetu ya CCM na maanisha. Lakini tarehe 4 tutakuwa na kusikiliza utekelezaji wa ilani, inamaanisha kuanzia mwaka 2020 mpaka 23 hivi leo. Kwa tutajua miradi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya na ambayo inaendelea kufanya. Kwa uzinduzi wa kwa kihitimisho chake ndo tutaenda kimkoa katika wilaya ya Tunduru.
Vijana wa manispaa ya Songea hakika leo wamewasha moto. Hicho ni kikubwa ambacho naweza nikakisema, kwa sababu siku zote tumekwenda kufanya sherehe za maadhimisho ya umoja ya maadhimisho ya uzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, hususani katika manispaa ya Songea, lakini sikwenda kuona hamasa kama ambayo imekwenda kutendeka siku ya leo. Hamasa ya kwanza kwenda kupeleka bendera katika manispaa yetu ya Songea karibu kila kona. Hilo ni tukio kubwa sana na ni tukio la kuenziwa.
Kwa majina naitwa Mhina Karim Idi. Chama cha CCM kimekuwa ni chama bora na ni chama ambacho kimekuwa kikiongelewa na mataifa mengine, yamekuwa yakichukulia chama cha CCM ni mfano, sababu ni chama ambacho kimekuwa chama tawala, kimedumu tokea nchi kupata uhuru hadi leo. Hivyo nina imani kwamba kwa muungano huu utapelekea Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwa imara na kuwa na sifa nyingi kwa utendaji kazi wake na utoaji wa viongozi ambao ni imara na ni makini sana.
Kwa majina naitwa William Samson Sule, ni mwanachuo chuo cha ualimu Songea. Kwanza vijana wengine mimi nipate kuambia kwamba sisi kuwepo katika Chama cha Mapinduzi hatujakosea. Maana ni chama ambacho kimetulia kuanzia zamani, ndio kiliongoza mapinduzi yote na kila kitu. Kwa hiyo vijana nawashauri kwamba njooni CCM, CCM taifa, CCM ni chama kikubwa, lakini pia CCM ni mama wa vyama vyote.
Naitwa Sati Hamisi Saidi Selemani. Naipenda CCM kwa kuwa inatupa maendeleo mazuri. Tukao kwa mfano tulikuwa tuna uhaba vifaa shuleni, lakini kwa sasa hivi shule tunaendelea vizuri na tunasoma kwa bidii kwa sababu tumeongezewa madarasa, viti na CCM ndio inayotusaidia na kutuokoa.
Jumla tunashukuru uongozi wote kiujumla katika uzinduzi wa sherehe ya siku ya leo. Kama mnavyoona, tumezungukwa na vijana wengi na watu wengi na wanachama wengi katika mkoa wa Ruvuma na Songea mjini kiujumla. Katika maadhimisho haya tumepewa elimu nyingi katika ushirikiano, vijana kushirikiana katika kukipambania chama. Pia tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kupambania Chama cha Mapinduzi, katika kuleta Maendeleo katika nchi yetu. Mama Rais Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye mahusiano na nchi mbalimbali, ni mama ambaye anapambana kama mwanamke, ni mama ambaye anapenda maendeleo, ni mama ambaye ameleta miradi mbalimbali katika nchi ya Tanzania.